Now let's have a look at the news roundup, where there was drama after a KDF unit topped the burial ceremony of a woman on a disputed 10,000 farm located between Lewa River and Isiolo River. The expansive land is being claimed by KDF as well as 20,000 people living on the said land. The villagers claim they have lived on the land since 1922 and that the soldiers were only allocated 100 acres by elders in 1981. Ode Francis now reports.
It has been a long-standing row pitting the Kenya Defence Forces KDF and the residents of 8 villages in Burat Ward of Isiolo County. On Wednesday, things nearly came to a head when soldiers stopped the burial of a 38-year-old woman, Amina Eipa, in Kambi Sheikh village.
Nilikuwa na shida, mimi ndio nilikuwa nateswa na hii kaburi hii, sababu ya hiyo mama alifariki kwa sababu alikuwa Muislamu. Nilijaribu kuzika nikakatashwa na jezi, na tulikuwa tumefika mahali ya kuzika. Anasema hapa hata ile tumezika tutatoa.
Hii kisa wakati ilitendeka, mimi ndio nilileta hiyo mwili hapa. Wakati nilileta, nilipigwa na hii fimbo yangu, huyu mwenyewe ndio nimepigwa naye. Hiyo ni huzuni ile mbaya, hawezi baki kwa roho ya mtu. Ya pili, mtu ile alinifanya hivi, baji yake ya hapa inaandikwa Galgalo.
The incident caught mourners unaware as KDF claims to own over 10,000 hectares of land between Lewa River and Isiolo River. At least 20,000 people live and farm here. The villagers claim they have been living here since 1922 and that the KDF was allocated only 100 hectares in 1982 to set up their training camp.
Kesi iko kotini na kesi ilikuwa imesema quo of cessus. Hiyo ilikuwa nasema kila mtu abaki sehemu yake, na tunashindwa jeshi wanatoka kambi zao, wananchi hawajafika huko, status of quo hawajatoka huko na wamekuja hapa.
The land row escalated in September 2019 when the KDF issued a 30-day eviction notice to their residents, who then obtained a court injunction to stop the move.
Kutoka 1996 mpaka leo mambo inakuwa mzuri, kesho nageuka.
The villagers here accuse the soldiers of ignoring the court order and expanding their boundary by force. The Isiolo County Assembly members, led by Deputy Speaker David Lemantile, leader of majority, Abdirashid Ali Diba, and Burat Ward MCA Nicholas Lorot, visited the area yesterday and condemned the KDF's action. They have called on President Ruto, who is also the commander-in-chief of the KDF, to intervene and resolve the matter amicably.
Bari namna hiyo tunasema sasa tutafanya nini? Na jeshi inasimama na bunduki. Sasa tutafanya nini? Hiyo mambo, kama wewe rais, kama wewe ni mtoto yetu, angalie sisi kina mama yako. Ndio hii wanahangaika kila wakati, tunahangaika.
They also urged the president to move and ensure residents get title deeds for the land.
President alituahidi yeye atakuja kumaliza. Juzi wakati makamu wa rais alikuwa hapa na Duale alisema nyinyi watu wa Burati shida yenu ni gani? Tukasema shida yetu na jeshi. Akasema yeye amesaini. Mbona kwani Duale ni mtoto?
They further said Isiolo County has plenty of idle land in less productive areas where the KDF can relocate their training base. Villagers says that apart from Amina Eipa, another man from Kakili village has been lying at the Isiolo Hospital mortuary for a week now because the soldiers have blocked his burial as well. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Moving to news across the globe, and Nigeria's Supreme Court has upheld President Bola Tinubu win early this year. Also in South Africa, an inquiry on an apartment building fire in August has begun. Here is our international news roundup prepared by Marion Barasa.